Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kull wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah yughfar biha dhanbi. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nabiyyan a'tahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa 'azmata Sulaimana wa iqdama Daud wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayyub. Balagha al-ula bikamalihi kashafa ad-duja bijamalihi wa 'azmat jami'a khisalihi sallu alayhi wa alihi. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Amma ba'd, fa ya ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin wa man lam yalbath thiyaban min at-tuqa tajarrada 'uryanan wa in kana kasiya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum layaquluna munkaran minal qawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa dhalikum tu'adhuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir.
Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ayn min qabli an yatamassa faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina dhalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah walilkafirina adhabun alim. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Nazalat hadhihi al-ayat al-arba'a min sadri hadhihi surati al-mujadara fi qissa Khawla bint Thalaba, ay Khawla bint Malik, kama jaa fi riwaya, ma'a zawjiha Aus bin Samit al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhuma ajma'in wa an sahabati rasulillahi ajma'in. Kanat fi halati al-ghadab qailan anti alayya ka dhahri ummi. Wa kana adh-dhiharu fi al-jahiliyya talaqan, فانطلقت المرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وتشكو حالها وحال أطفالها وضعف زوجها، ثم فرج الله كربتها ونزل الوحي ببيان حكم بما وقع فيه من الظهار، وبقي تشريعا إلى قيام ساعة، وبقي تشريعا إلى قيام ساعة. Tumezisoma aya ndani ya Suratul Mujadala, na hata ukipenda iite Suratul Mujadila, qad samia Allahu qawla allati. Sura hii ni sura pekee ndani ya Qur'ani yenye aya 22. Ukizihesabu mwanzo mpaka mwisho ina aya 22, na kila aya ina lafdhul jalala, ina jina la Allah. Kama si mwanzo wa aya basi mwisho wa aya. Na wanawachuoni wetu wanatueleza hapaingii pahala lafdhul jalala pana jambo kubwa. Na sura hii ina sababu nuzuli karibia tano ndani yake. Nazalat hadhihi alayati al-arba', hizi aya za mwanzo nne zina sababu ya kushuka na nimezisoma kwa tartil, tutasimuliana ujumbe wake. Ukitoka aya hizi nne inafuatia aya innal ladhina yuhaduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim waqad anzalna ayatin bayyinat. Hapa hamna sababu nuzul, kuna silatul ayati bima qablaha, kuna viunganishi vya aya zilizopita. Kisha zikaja aya tena, alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Hapa napo ni silatul ayati bima qablaha, lakini sababu nuzul ikaja sehemu hii nyingine ya pili. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa thumma yauduna lima nuhu anhu wayatanajawna bil ithmi wal udwan wa ma'siyati rasul wa idha ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akipewa salamu za laana. Wakija hawamwambia salamu alaika ya Muhammad, wakimwambia assama alaika yakhsulu laana, wakimwapiza Mtume. Hapa zikaja sababu za aya hizo. Kisha tukishuka chini tena, ya ayyuhalladhina amanu idha najaytum fala tatanajaw bil ithmi wal udwan wa ma'siyati rasul watanajaw bil birri wattaqwa wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. Hapa hamna kitu, ni salatul ayati bima qablaha. Innama an-najwa minash shaitan liyahzuna alladhina amanu walaysa bidharrihim shay'an illa biidhnillah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Silatul ayati bima qablaha, hakuna sababu hapo. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis. Hapa ikaja sababu nuzuli ya ngapi? Ya tatu. Hapa masala haya yanawahusu watu wa Badri, Al-Badri, watu 313 wametajwa katika aya hii, na ndo walitakiwa wapishwe sehemu ya kukaa, kisa refu. Lakini ukisogea mbele kuna sababu nuzuli nyingine. Ya ayyuhalladhina amanu idha najaytumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa ashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqat. Hapa kuna sababu nuzuli na masali mengi kwa Mtume. Kisha ukishuka chini tena kuna sababu nuzuli nyingine. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim ma hum minhum wala minkum wayahlifuna ala alkadhibi wa hum ya'lamun. Kuna mtu alimtusi Mtume na Mtume akajua, na alimwambia ala man tashtamani anta wa fulanun wa fulanun. Na uko mbele kuna habari, la tajidu qauman yu'minuna billahi yuwaduna man hada Allaha wa rasula walau kanu abaahum. Hapo kuna habari kidogo za kina Sayyidina Abubakari na mtoto wake hapo. Kwa hiyo ni sura ambayo ni nzito na ina ujumbe mzito, ina sababu nuzuli au matukio kama matano ndani ya sura hii, lakini imetaja mambo ya Badri, lakini imetaja adabu ya salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na salamu ni dua. Ufundi wa salamu pia, ukimsalimia mtu hakuna salamu alaikum, lazima ianze kwa nakira assalam. Salam ni wengi, lakini salamu nani sasa? Hata ukitoa salamu imamu, salamu alaikum, hatuitambui kale kaalifu, tunataka assalamu alaikum wa rahmatullah. Na saa nyingine kuna maneno yanapachikwa bila kujua. Salamu alaikum Sheikh, ndio mshaombeana laana, lazima assalamu alaikum, vitu vya namna kama hiyo. Taban ikaeleza mambo ya salamu, ikaeleza Ahl Badri, ikaeleza kupunguza masali kwa Mtume mpaka mnamtia wasiwasi, ikaeleza wanafiq, mtu alikuwa azraqun zeruzeru, haishi kumtusi Mtume na anajifanya ni katika miongoni mwa wafuasi wake. Mambo mazito kama hayo, lakini yametajwa mbele.
Lakini ukiona Qur'ani inataja mambo mwanzo au aya ikaanza kutaja vitu mwanzo, basi vitu hivyo ni vizito kuliko yote yalokuja. Hapa mwanzo kumetajwa jambo na limeonekana kwamba ni kubwa, hata zile sigha zake imeanza na kitendo kutoka mbinguni, qad. Wataalamu wa lugha ya Kiarabu wanatuambia qad ziko za aina nne. Haya maneno qad, kuna qad tahqiq, sawa, eh? Kuna qad taqrib, kuna qad taqlil na kuna qad takthir. Kuna qad tahqiq, wezani wake ni madhia, kitendo kikiwa cha past tense inakuwa ni qad ya tahqiq. Qad aflaha almu'minun, hiyo ni tahqiq. Na hapa qad samia Allah ni madhia, ni qad tahqiq. Lakini kuna qad taqrib, qad qamati sala, qad qamati sala, ndio maana qad qamati imeingia qad. Lakini kuna qad takthir na taqlil. Qad taqlil, qad yajudu al-bakhil, qad yajudu al-karim. Karimu itakuwa takthir, bakhili itakuwa taklil, kwa sababu wakarimu ni wengi. Na hizi qad ni vitendo, na vitendo hivi hasa kutoka mbinguni, na vitendo hufahamika kwa qad wa ta'i tanithi sakina wa sini wa saufa. Qad ni kitendo, ni kiapo kizito, na te ya uke yenye sekna pia ni kiapo kile. Hivi ni viapo, anaapa Mwenyezi Mungu, sio mtu wa kawaida wala binadamu, anaapa Allah. Fa in kana qamisuhu sijui qudda min kuburin qudda min duburin fasadaqat, kiapo kile, fakadhabat, kiapo. Na hufahamika pia kwa sini, kalla sayalamun, sini tanfis liyufidu takrib. Lakini hujulikana kwa saufa, sini taswif liyufidu tab'id, wala saufa yardha. Vyote hivi ni viapo. Sasa hapa kuna kitu Mwenyezi Mungu kakiapia na kakianza mwanzo wa sura, inna Allaha la yuqsim illa bi'adhaimil umur. Na Mwenyezi Mungu huwa haapi na vitu vidogo vidogo, bali anaapa na mambo makubwa, anaapa na mambo matukufu, anaapa na mambo yake aliyoyaumba. Mwenyezi Mungu ametuapia sema, qad samia Allahu qawla allati ismul mawsul, hakika Mwenyezi Mungu amesikia kauli ya mwanamke ambaye, angalia, kuna mama mmoja muumini pale Madina anaitwa Khawla bintu Thalaba, semeni radhiallahu ta'ala anha. Mama huyu ndoa yake kidogo ilitingishika, iliyumba, ilipata fadhaa kubwa. Ana mumewe anaitwa Mzee Aus bin Samit radhiallahu ta'ala anhu. Alimtaka katika starehe ya tendo la ndoa, na mambo haya ndio yanayoleta shida. Akaambia, uridu kili firash, mama bibie anjo. Mama yule akasema, ana ala udhu, intadhir khalli an usalli awalan, nimechukua udhu Sitaki uniogeshe mara mbili mbili, nataka kusali, na sala yenyewe ilikuwa salatul asr. Nikisha sali mambo mengine yataendelea. Ambia ndo kwanza saa 9 sasa hivi dakika 10, nisubiri lisaa lizima. Hebu acha mambo yako. Alafu mimi huwa sipendi vitu kama hivi, shauku inapungua. Akaambia hapana, unanisoma kama gazeti bwana, huna unachowaza wewe. Ukisharudi nyumbani jambo la kwanza hili. Sasa mimi niende wapi? Nkazini nje? Nitakupiga? Kama ndo hili bora nipige, sitaki. Na mwanaume sasa spams zikishakuwa open hazirudi nyuma, kishakuwa shahwaniyin. Mwanaume anahitaji tendo la ndoa mara kwa mara. Kuna tofauti ya kuhitaji tu, na hata wanawake wajifunze kupitia aya hizi kwamba nikiolewa na mume wangu maumbile yake ni vizuri tukajuana. Mwanamke amjue mwanaume na mwanaume amjue mwanamke, wasiwe na mpishano. Wanaume wameumbwa kutaka tendo hilo mara kwa mara, na kwa siku analiwaza mara 7, mara 5. Mwanamke hakuumbwa mara kwa mara, analiwaza mara 3 mpaka mara 5 kwa mwezi, mwenzie kwa siku. Different kubwa. Na mwanamke mara nyingi jambo hili analimis kipindi periodi zimemalizika, yai limegeuka, anataka kupokea mtoto ujauzito, ndo kifua kikajaa kidogo, akapata hisia, si muda wote. Ndio maana Mwenyezi Mungu akahalalisha akasema, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Ikiwa mtaogopea kufanya uadilifu kwa mayatima, namna mnavyoogopea kufanya uadilifu kwa mayatima, basi vile vile oweni wawili, watatu, wanne, na kama mtaogopea kufanya uadilifu kama mlivyoogopea kwa mayatima, basi fawahida, afadhali ubakie na mmoja tu, kwa sababu mtetezi wa wanawake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dini ya Kiislamu hii imekuja vile vile kumtetea mwanamke. Mwanamke akatetewa maeneo mengi katika aya nyingi sana. Waashiruhunna bilma'ruf, ilani ishini nao kwa wema. Ikaja sura nyingine inataja vitu vingine na mwanamke, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat. Man arada an yara yawma alqiyamati bira'yi al-ayn falyaqra suratu takwir wa suratu al-infitar wa suratu al-inshiqaq. Anayetaka kuiona kiyama live bila chenga asome idha shamsu kuwirat, asome idha samau infatarat, idha samau inshaqqat wa adhinat li rabbiha wa hukkat. Sura hizi zimeeleza kiyama. Idha shamsu kuwirat, At-takwir maanahu kuwirat shams, takwiru shams, jua litakapokunjwa kunjwa likalipuka, nyota zikadondoka. Wa idha al-isharu uthilat, al-isharu jamu al-ashira wa hiya an-naqatu allati balaghat fi hamliha. Vyombo vikaachwa bila madereva, wanyama akaachwa bila ya wachunga. Imekuja kutaja mambo mazito, lakini akatajwa na mwanamke, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilt. Na mwanamke atakuja kuulizwa ilikuwa shida yake nini mpaka akauliwa. Kwa hiyo Uislamu ulipokuja, harara almar'a, ukampa huria mwanamke. Kwa hiyo kama utahofia fawahida, baki na mwanamke mmoja. Sasa huyu bwana akamwambia mke wake, mimi nakuambia nakutaka, sijakukataza uswali, lakini nina hamu. Subiri. Hamu hizo vipi bwana? Stahamili. Akaambia, nimekuzawiji au umenizawiji? Nimekuoa umenioa, basi mimi ndo mume wako, nakutaka sasa hivi. Akaambia, hata kama umenioa mwili wangu si wako. Akafanya hasira, akaongea neno zito, ambia kama msimamo wako ndo huo, anti alayya kadhahari ummi. Ili neno mmelisikia, maneno yanauma, yanajeruhi. Mtu mmoja aliambiwa na shekhe lake, hakikisha kila siku mke wako mpelekee nyama ya ulimi. Alimpelekea, alimrufaisha kimaanawia. Mwanaume ameumbwa istimaa, mwanaume ameumbwa nadhar, mwanaume ameumbwa kuona, mwanamke ameumbiwa istimaa. Isikilize aya hii katika suratu Baqara, katika suratu Mujadala, inna Allaha samiun basir, hakika Mwenyezi Mungu ni msikivu. Imeingia tanwini. Unajua ikiingia tanwini sawa, eh? Kuna zile wanaziita article au katika particular things. Waingereza kuna vitu wanaita article. Ukisema peni ni kalamu, lakini kalamu yoyote. Ukichunga zile particular things, ukisema a pen, yani kalamu maalumu. Hata kuna baadhi ya maeneo zinatumika it, inatumika the, sawa, vitu kama hivyo. Na huku kwenye Kiarabu ndo hivyo hivyo. Ukisema kalamu, kalamu yoyote, lakini ukileta kwa maarifa kalamun, ile mun mambo yake makubwa, yani ndo yenyewe haibebi sifa ya chengine. Kwa hiyo inna Allaha samiu basiru, hapana, samiun, hii ni sifa ya usikivu wa hali ya juu. Kwa hiyo Allah asema samiun basirun. Hii sifa ya kusikia imetangulizwa kila inapokuja jicho na sikio, basi sikio huwekwa mbele kuliko jicho, bimaana jicho linadharaulika kuliko sikio. Popote katika aya za Qur'ani utapata tabu, uweze kusikia inna Allaha basirun sami, mwiko inna Allaha samiun basir. Aya zote angalia mwenyewe haraka haraka, hata akipigia watu mifano masikio, lahum qulubun la yafqahuna biha walahum adhanun la yasmauna biha, alafu ndo jicho baadaye, walahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'am bal hum adall wa ulaika humul ghafilun. Kwa hiyo sikio ndo mpango mzima, na kizazi cha nyuma kiliwini Kilitengeneza mainjinia, kilitengeneza mashehe, kilitengeneza masahaba, kilileta mitume, kwa sababu kilikuwa ni kizazi cha istimaa. Wataiyaha udhunun wa'iyatan. Sahaba wamesikiliza, fahimu maksad, wakatambua maksudio. Kizazi cha leo kimefeli kwa sababu ni jilun basari. Kizazi cha sasa hivi kilipodondokea ni kizazi cha kuona maintaneti hayo, mauchafu hayo, kubakana, kuuza salama condoms wazi wazi, mapenzi wazi wazi. Zamani vitu hivi hakuna. Kwa hiyo kizazi cha leo kimeharibika, tumekikosa. Watoto wadogo wanalilia simu, wanashinda kwenye makatuni, ma PlayStation yamejaa humo, wavuta bange wamejaa humo humo, na vijana wetu mapema mapema watoto sasa hivi wanavuta bange. Jilun basari. Sasa hizi ala mbili hizi, aheri ukose macho lakini upate masikio. Sasa mwanamke Mwenyezi Mungu kamfinyanga mapenzi ili yawe mazuri. Kuna ikhtilaf baina ya mke na mwanaume. Mwanamke ana kiungo chake cha kuenjoy mapenzi na mwanaume ana kiungo chake cha kuenjoy mapenzi. Na viungo hivi si nyeti kama unavyowaza wewe, si faragha. Kiungo cha mwanamke ili aenjoy mapenzi ni masikio. Murawida, mratul azizi turawidu fataha an nafsi kad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Murawida ni kutongoza. Maana ya kutongoza ni kumtaka mwanamke, na yule mwanamke unavyomtaka unampa maneno mazuri. Yale maneno mazuri unauchuma moyo wake. Yani katika kumtongoza tambia utamu wa samaki, umle na wali, usizidishe siki akawa mkali, ni mimi wako dhaifu, taka kuijua yako hali, kisha anachomeka. Yale maneno tu ndo anapenda, anarubunika. Sasa mwanamke sikio, na kila mke ulompata ulimtongoza, ulimpa maneno maneno maneno. Yale maneno yanasafiri, yanakuja mpaka kuibadilisha nafsi yake. Mwanamke maneno mazuri yanathamini kuliko nyumba ya almasi, kama hamjui. Maneno tu mazuri. Ndo wale wataalamu wanasema mwanaume wa sawa, arrijalu qawwamuna ala nisa, mwanaume mwenye sifa ya urujula, vitu vitatu mwiko visimshinde kabisa. Ala rasihim, mfuko usimshinde kwa ajili ya mkewe, kitandani pasimshinde kwa ajili ya mkewe, mdomo usimshinde kwa ajili ya mke wake. Na hapa kwenye mdomo ni zaidi hata ya mfuko, ni zaidi hata ya kitandani. Ukiwa una lugha chafu, hata mfuko uwe mzuri vipi, utamsikia mwanamke anasema afadhali uolewe na maskini kuliko tajiri mwenye maneno machafu. Maneno mazuri ni dhahabu, na maneno si jambo dogo. Asilimia kubwa katika mwili wa mwanadamu ni maneno. Hapa tumekaa msikitini, tumetulia wote, mnanitizama, kila mmoja kakaa, alokunja tahiyatu, alonyosha miguu, lakini wallahi mnasikiliza maneno. Hakuna noti zinazotembea hapa. Maneno anasema nini? Kama nayaelewa, mnaliwazika na maneno, na maneno yanaweza yakamjenga mtu, yakamtia moyo, yakamfurahisha, akajiona tajiri. Wow, maneno. Na maneno yanaweza yakammaliza mtu akakonda, anakula kila kitu, lakini kauli. Akaambiwa mkeo umpe nyama ya ulimi. Mpaka Mtume Akasema rehma na mezo juu lake, kalmatu tayyibatu sadaqa. Anasema jitahidi kutoa maneno mazuri. Anasema neno zuri ni sadaqa. Lile neno zuri lile sadaqatan. Maneno machafu si sadaka, ni dhambi. Maneno mazuri, maneno mazuri, na pengine hayo ninayoyasema ni mazuri pia ni sadaka. Angalia maneno ya Allah ndani ya Qur'ani, maneno mazuri yale, hayana matusi, hayana kebehi, maneno sahali, sadaka. Sasa yule bwana Aus bin Samit alipokasirika akamwambia mkewe, anti alayya kadhahari ummi. Haya maneno maana yake una mvuto, ukienda kule utafikiri unarudi bwana, una shepu ya nyoka wewe, umepigwa pasi wewe, miguu yenyewe kama mikono katika wanawake wewe, wakiitwa na wewe utatoka mshamba tu, mvimba macho wewe, una mvuto kwangu. Anti alayya kadhahari ummi, wallahi mi wewe sikugusi, nikikugusa ni sawa nimemgusa mama, yani sina hisia na wewe, naishi tu kuongeza siku, una mvuto. Ili neno miongoni mwa maneno 20 yanayovunja mapenzi, la kwanza hili, kumwona mwanamke si chochote si lolote, yani yaksud aljimaa alaiki haramun kaluqui ala ammati au khalati au ukhti au ummi wa hiya kadhiban wa yaquluna qawlan munkaran min alqawli wazura. Yani ni sawa kufanya starehe na mama au mama mdogo au shangazi, siwezi kusikia chochote. Allah anasema yaquluna qawlan munkaran, wanasema maneno magumu yanaumiza. Sasa mwanamke yeye starehe yake kaumbiwa kiungo cha kustareheka sikio, ataka maneno mazuri. Mwanaume yeye hataki swaga, hataki maneno, hataki samari. Kiungo chake cha kustareheka mwanaume mnakijua? Kiungo anachoenjoy mnakijua? Macho. E bwana, zima taa, washa taa basi. Kwa sababu mwenzio sio hisia zake. Ah bwana, taa za nini tuanze kupekuana bwana, mimi wantia haya, mimi ndo napenda. Basi washa hiyo tochi, washa hicho kiswaswadu tochi. Lazima uone one. Na ukishaona sema mashallah. Taka mchumba, unataka uone. Unaweza shekhe umesharizika mbia kifaa mashallah. Au sema bado nitafutieni bado. Kwa hiyo mwanamke asikukosea akakupunja punja. Kuna vitu mwanamke itakiwa akuwekee uone ana alati. Mwanaume, tamaa ya mwanaume ipo machoni, anapenda kuona, na si kwamba akiona hakuna maana. Akiona tu titi la mkewe mwanamke yatihi vitaminati. Vitamini zinapatikana kwa njia nyingi, eh? Kuna mboga mboga za majani ukila unapata vitamini A. Kuna jua la asubuhi kuna vitamini D, likikolea mbele kuna vitamini C. Kuna protini katika mayai, katika nyama, katika nini. Kuna wanga katika ugali, lakini kuna vitamins, vitaminati. Vitamini vinaonekana kwa macho yako kuona vitu vya kuenjoy kama kuona titi la mwanamke, hasa likiwa bichi. Ukitizama tu hivi vitamini, na usishangae ukawa unanenepa, unapata kitambi, na mwana unataka kuona hivyo. Na akishughulikia pia akili inaongezeka. Kwa hiyo mwanaume anapata tiba. Tendo la ndoa ni siha. Ndio maana mwanamke sasa itakiwa asiwe baraka. Baraka ni mwanamke ambaye akitoka nje ya nyumba ndo anajipamba. Itakiwa ajipambe mle nyumbani mwake, kwamba jicho mmoja anasema ibnati fakhudh minni khisalin ashara. Tabiyati mmoja binti yake fi lailati zafafa zufati ila zawjiha, karembo anapelekwa kwa mumewe.
Akamwambia, ibnati fakhudh minni khisalin ashara, binti yangu nakupa mambo 10 yachukue kama wasia. Alimpa maneno mengi, miongoni mwa hayo ambia ishabihi bilqanaati wa husni sami wa taa, andamana naye mumeo kwa kuwa mwenye kutosheka, usiwe na tamaa. Wa husni sam'i wa taa, ukawe msikivu alafu mwenye taa, alafu kila kitu anampa faida yake. Fa inna fil qanaati rahatu qalbi, hakika kwenye kutosheka kuna upa raha moyo, haupati stress. Sio akija dada yake tu vipi atatoa hela, naona unazigawa tu. Tamaa, hata mtu asisaidie ndugu zake. Mwanamke aliyokupenda ana tamaa na muda wako kwake, ana tension na time, mume wangu unanipa muda kidogo. Lakini ambaye hajakupenda ana tension na mali yako na kile ulichokuwa nacho. Ukirudi mikono mitupu kanuna. Chakalika, mwanaume suruali, wewe una kitu, kulala tu msikitini unazunguka kila siku, kuna hela naisikilizia hizo kazi zako za udalali, nishachoka mimi. Wewe kila siku hela ya kusikilizia tu. Lakini mwanamke anayekupenda hata ukiambia leo siendi kazini, alhamdulillah, bora tushinde mume wangu. Ukirudi umechoka, kitaka ulala, wewe unarudi tu unalala, tuongee kidogo. Tunaongea nini mke wangu? Tuongee ongee, anataka hivi. Lakini asiyokupenda ukirudi pochi limenona, siku hiyo maji ya kuoga, mapenzi, mangamngam mengi. Lakini wallahi anayekupenda time tu, nipe time yangu. Hata ukiongeza mke wa pili anayekupenda, mimi mwenyewe muda wangu unipi, si ndio utakuwa busy zaidi, vitu vya namna kama hii. Sasa basi, mwanamke yeye anachoenjoy ni kusikia maneno mazuri tu, maneno ambayo hayajeruhi. Sayyidina Aus bin Samit akamfanyia dhohari mke wake, na dhohari hili ni jambo baya, zilikuja sheria nyingi sana kukomeleza jambo hili. Wanawake wanaliwaza. Sasa statement ya somo letu inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu amedili vikali na wanawake. Wanawake ni amana kwetu, tuwatunze, tujifunze kuwapenda. Mtoto wa kike Uislamu ulimfuatilia kuliko hata mtoto wa kiume, hatua kwa hatua, na Uislamu ulikuja kumkomboa mwanamke. Na hata ukiwa na watoto nyumbani wa kike na wa kiume, yule mtoto wa kike itakiwa umpendelee zaidi, hata kama ni elimu mara 10 zaidi kuliko mtoto wa kiume. Wanawake na maendeleo, wanawake wawezeshwe. Hata mtoto wako wa kiume akikuona, baba, mbona unampenda Leila sana, itakiwa umwambie mwanangu, watoto wa kike itakiwa wapendwe sana, naye awe na hisia hiyo, awe na fikra hiyo. Lakini yala alasafi, leo katika jamii wanawake wanatwezwa, madhila wanaopitia wanawake kupitia mikono ya wanaume. Anayekupenda hukuambia ukweli. I tell you the truth my friend. Wallahi tutakuwa masuuli, na miongoni mwa masuulia yetu tumewamwaga machozi wanawake. Machozi yako ya aina mengi, Sheikh Ali. Machozi yako ya aina tatu. Kuna machozi yanayotoka bila sababu. Mtu kakata kitunguu, kitunguu maji kile ukikimenyamenya utatengeneza kachumbari, ile mionzi yake utaona sasa hivi machozi yanatoka. Yale ni machozi hayana maana. Lakini kuna machozi ya pili yanatoka kwa sababu ya furaha. Wajua moyo ukipata jambo la kufurahisha, wallahi waweza ukalia. Jambo la furaha na bishara waweza ukalia. Siku miongoni mwa siku tulisafiri, tulienda Kongo au Burundi katika mambo ya dawa.
Tulivyofika kule tukafanya nasaha, tulikuta umma mkubwa. Na mzungumzaji taban ilikuwa mimi, miaka ya kale kidogo. Katika dawa kama ile nilizungumza vizuri, watu ikahamasisha na watu wakahamasika. Basi tulikuwa tukipokelewa na kuenziwa kifalme. Basi yale mapokezi ilikuwa kila nkiwaza machozi yanatoka, yanatoka. Japo nayaficha watu wasiyaone, lakini furaha ile furaha. Lakini tunarudi kwetu Tanzania, wametupa madola, wametupa pesa, wametupandisha ndege. Unaondoka na pesa zile, nikawa na paundi za Uingereza. Nikasema pesa zote hizi kwa sababu nimekuja kufanya mawaidha. La haula. Mpaka mtu mmoja alikuwa ni Mpakistani, Muhindi. Kule wanatuita Maulana. Ambia Maulana, uhitaji kuoa? Na Muhindi si rahisi akakupa. Wenyewe wanasema alhindu kulluhum millatuhum wahid. Anasema Wahindi wote ni sampuli moja. Anasema kama mna Kongo, sehemu inaitwa Likasi, Maulana tukupe binti wa Kihindi. Nikasema habari kubwa. Na hapo nilikuwa single, hata sijaoa. Ni ile aibu tu ndio iliniponza, nikakinai. Lakini baadaye kile tukiambiwa pale markazi, jamani, taka tukafanye dawa, unaweza nchi gani? Ukiambia Kongo, niko tayari inshallah, ili uende ile ile mitaa ile ile. Ili tutoa machozi ya furaha. Na wewe pia ushawahi kulia kwa sababu ya furaha. Mtoto wako kaenda masomoni siku nyingi, mnakutana, mnakumbatiana, unalia. Kwa hiyo moyo ukipata furaha, machozi yanamiminika. Lakini pia moyo ukitoneshwa, moyo ukiumizwa, pia unatoa machozi. Lakini wanawake wengi ukiwatizama nyusoni mwao wamejaa vilio kuliko vicheko. Nyusoni mwao mna huzuni kuliko sururu, kuliko furaha. Na dunia yote mnaiona imezungukwa na hayo machozi ya wanawake, kwa sababu kwa bahati mbaya wameingia mikononi mwa FFU, wameingia mikononi mwa majambazi, wameingia mikononi mwa watu ambao wanakwenda kuharibu sistimu nzima ya maisha yao. Hakuna kitu chenye thamani kama furaha. Furaha ni jambo kubwa. Unajua kuishi na mtu ni kumkabidhi maisha yako. Ukimpa mtu maisha yako umeyaweka mkononi, ni jambo la hatari. Hivi sasa we mwanaume huwezi kumkabidhi mtu yoyote tu free free maisha yako. Tukufungie ndani ya chumba sasa hivi, alafu tumuingize chizi mle ndani, kichaa haswa, alafu kichaa mwenyewe ana ubavu, alafu tumpe kisu. Mmenifahamu? Mtu akili zake haziko sawa sawa, tumpe kisu na bisibisi na panga, alafu tukufungie naye mle ndani. Niambieni, utapata usingizi? Angalia utakavyolalamika, mnacheza na maisha yangu, mnaniweka na mtu kama huyu. Kwa sababu umewekwa na mtu asiokuwa salama, kwamba uhai wako umeupeleka rehani. Sasa wanawake wengi zamani walikuwa na furahi, sasa hivi wamekuwa ni watu wa kulia. Zamani walikuwa wanapendeza, sasa hivi wanazeeka. Walikuwa wakionana na watu, sasa hivi kama misukule wamefungiwa ndani, kwa sababu si kila anayekuchumbia na kukutongoza ni mtu sahihi kwako. Wengine waongo, hasa wanavyokosa imani ya sawasawa. Wanaume wengi wamekuwa makatili, wanawafanyia madhila wanawake, na wanawake hivi sasa hawana raha mpaka washazichukia ndoa. Na wakati kwa tiketi ya Kiislamu, nchi zinazofuata sheria za Kiislamu kama pale Saudi Arabia, ndugu yangu, kama utamuoa mwanamke Mimi nishai kutoka kwenda Tanga nafikiri na kundi ya watu wa Taif. Kule Maka kuna mji unaitwa Taif, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa mawe kule. Wale watu wa Taif nikawa napiga nazo story kuhusiana na Saudi Arabia. Wakasema, shekhe, kwetu mwanamke kipengele. Ukimwoa mwanamke unaweza ukafirisika ile mahali yake. Yaani Saudi Arabia mwanamke ni ghali kuliko chochote. Na hata uwe tajiri huwezi kuoa kiholela mwanamke pale Saudi Arabia. Na kama utaka ukaishi naye kwenye nchi, kwanza ile serikali ya pale mpaka ikahakikishe kwenye nchi hiyo anaenda kupokelewa wapi, ataishi wapi. Angalia thamani ya mwanamke. Saudi Arabia mwanamke apigwi makofi mabwana, unakwenda na maji. Mpaka rafiki yangu mmoja alisoma kule, alinisimulia akasema pale Saudi Arabia inawezekana akaja mtoto wa kike akakutemea mate na unyamaze tu. Ukikomplain tu umekwenda ndani. Kabisa. Wanawake wana thamani ya hali ya juu. Na huu ndio Uislamu sasa. Na ndio maana sasa ogopa chozi la mwanamke. Allahu Akbar. Wanaume wengi wana madeni makubwa na hawana chochote katika maisha. Furniture za ndani hana, ana milioni 30 anadaiwa. Hawalali usingizi kwa madeni. Wanaume wengi, hawa wanaume wengi mnaowaona, wallahi wanaumwa pressure, sukari, sijui kitu gani, na hata hayo maradhi hayapatikani tiba wala hayaonekani. Wanaume wengi wana kesi, wanaume wengi wanakauka, uchumi mgumu, lakini wachawi wao ni wanawake waliowadhulumu majumbani mwao. Wanawake wanatumika tubaa wa tushtara, ma hiya mutallaqa wa ma hiya mutazaw. Wanawatiti vibaya sana wanawake katika majumba. Mwanamke ndo mtu wa kumpiga. Mtu mmoja alikuwa anasema kama Mwenyezi Mungu anapokea ushauri, anaonekana mubashara, anasema kama Mwenyezi Mungu anapokea ushauri, basi na mimi ningepeleka muswada wangu kwake, ningeambia ya Rabbi, insafu ulivyoumba ni vizuri, lakini naomba maombi yangu tuzae kwa zamu. Mwaka huu mwanamke akibeba mimba, mwaka ujao mwanaume. Umenielewa vizuri? Ingekuwa kila mwaka ujao sasa baba zamu yako. Wanaume wote angebeba mimba, asingetoa hata kibakuli chakula, angekuja kulala msikitini. Mimi nina mimba, mnanipeleka wapi saa hizi? Lakini mwanamke ana mimba, tena mimba yenyewe miezi 9, wallahi ana bonge la mtumbo. Mwanaume anarudi kazini, mwanamke anaanza kuamsha mtumbo wake, fungua mlango na tumbo lake, vua viatu, unashangaa shangaa nini? Pokea mzigo, we mweu nini we? Jamani, anakuvua, anavua na anapokea fuko, anaenda ndani. Nguo anavulia bwana mkubwa huko, mwanamke anafuata koti, anaenda kupeleka ndani. Akifika yule bwana anataka aende kuoga, mwanamke yule abebe mandoo apeleke mpaka bafuni. Akishafika kule bafuni, hey, lete taulo nimesahau. Anapeleka taulo. Letee wembe, letee kitana, letee sabuni. Na akishakula ndo hivyo hivyo, mwanamke na tumbo lake anafanya. Yaani tayari tumejiweka wanawake ni wafanyakazi, kwa lugha nyingine tena wanafanya kazi kuliko house girl. Kumbe Mtume miongoni mwa mambo kana yakhdumu li ahlihi, alikuwa akiwahudumia wake zake. Huu kiritimba tumeufanya, hatuna msaada nao, hatuwasaidii chochote. Hata pazia shekhe imedondoka, mwanamke baada umgongee pazia ikae, hugongi. Yeye anasimama mwanamke, mara anadondoka. Mwanamke anaweza wapi kugonga mapazia na misumari? Hawezi. Sasa potelea mbali, baya zaidi lilotokea leo, wanawake hawahudumiwi, wanawake hawapendezeshwi. Zile haki sita sasa nisikilize za mwanamke zimefeli leo. Wanaume wengi wanataka kulelewa na wanawake. Mwanamke Analisha familia, mwanamke anasomesha watoto. Madhila wanaopitia leo wanawake, maskini wewe. Hata ukimwona amependeza, amevaa kigauni chake, hajapendezeshwa, kajipendezesha mwenyewe mwanamke. Kuna wanaume hawana mpango wa kazi kabisa, na wanakula mumewe kila siku, kawa mke wake kama ukuta wa jiko. Asubuhi anachoma sambusa, anazungusha mikate, anauza machapati, yuko mama ntilie, sijui ana vibubu vyake huku, anahangaika. Huyu mume hana anachokifanya. Yeye akifika sehemu kupiga story story, jioni anaenda kula. Mtizameni mwanamke mmoja huyu alokuwa akipatikana katika jiji la Arusha. Wakati wa adhana bado tuadhinini inshallah. Wanawake miongoni mwa haki zao ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhusia kuishi nao kwa wema. Mke wako akitokea kulia kwa sababu ya vile unavyomchukulia vibaya, yale machozi yake hushuka na laana. Kufanikiwa kwako wewe kunakuwa ni kukubwa. Watu wengi wamefanikiwa baada ya tendo la zawaj. Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Katika alama zake Allah ni sisi kuumbiwa wao tupate utulivu wa maisha, utulivu wa akili, utulivu wa miili. Lakini ili utulivu upatikane kuna vitu wavitoe wanawake. Sasa haki ya kwanza ya mke, kwanza kabisa, ijtanibul wajha, jiepusheni na nyuso, usimpige usoni mwanamke, usimtie vibao. Huyo mtu anayesali mwenyewe ni makosa kumpiga. Mtume ashawahi kusema laqad nuhiyitu an adhriba ahlu sala, Mola wangu amenikataza kuwapiga watu wanaoswali. Mtu anampiga mke wake kana kwamba anarekebisha, tena unampiga mwanamke ambaye ashajukuu. Haya ni matusi. Allah ashasema wadhribuhun, wapigeni wanawake baada ya hatua ya mwisho kabisa, lakini bighairi mubarra'in, pigo ambalo atasema kahamaki kidogo jana ntie kofi. Lakini wewe unapiga mpaka unatoka jasho. Mwanamke hapigwi, hapigwi mwanamke. Unakuta wallahi mtoto wa kike kapigwa kavimba uso, yuko hoi taabani, utafikiri sijui kaiba kitu gani. Na mara nyingine tu alipika chakula kibaya, unampiga kiasi kama hichi. Wanaume wengi wanafanya dhulma ambayo wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun. Mwenyezi Mungu usidhani kwamba ameghafilika na yale wanaoyatenda madhalimu. Wama lidhalimina min ansar, madhalimu hakuna atakayewanusuru abadan aslan. Wastaghif bid'awati almadhlum, jiweke mbali na dua ya alodhulumiwa kwa sababu haina hijabu kwenda kwa Allah. Turfau ila alghamam, inanyanyuliwa mpaka mbinguni. Wayuftaha biwaba samaa, inafunguliwa milango ya mbingu, na Mwenyezi Mungu anatamka biizzati wa jalali la ansurannaka walau baada hin, nitakunusuru mja wangu hata baada ya muda kwa heshima na utukufu wangu. Kumbe dua ya alodhulumiwa hata sikuwe Muislamu inanyanyuliwa na Allah mwenyewe, husimama huifungulia milango ya mbingu. Inakuwaje Mwenyezi Mungu anakutana na dua ya mkeo uliomfanyia dhulma, akiwa anamlilia Mola wake, mume wangu amenidhulumu, amenisaliti, amenichiti, nilivyoona meseji zake mimi nimeambulia kilio, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu anakutana na dua kama ile yenye kutingisha arshi. Inakuwaje mwanamke Mwenyezi Mungu akaomba dua mwanamke, dua ambayo Mwenyezi Mungu anakutana na dua ya mkeo, mume wangu anihudumii na vitoto katutelekeza, amemchukua mwanamke wa haramu, na si kwamba hela hana matunzo, mpaka niende maofisi ya maimamu kumshitaki, na baada ya hapo naambulia matusi na dhulma nyingi. Mwenyezi Mungu anakutana na dua kama hizi. Wanaume lazima mchume balaa. Mtume asema Allah Allah fin nisai, Allah Allah fin nisai, chonde chonde wanawake, istausu nisaa alkhaira, ishini kwa wanawake kwa kheri kubwa. Mtume kausia sana, hutuba kubwa. Jamani, wanawake wana haki kwenu, lakini hawapati hata haki moja. Tunaishi nao kwa utashi. Ukiamua kumtusi unamtusi. Haki ya mwanzo usimpige usoni. Haki ya pili usimkenye mbele, usimkanye mbele za watu wala mbele za watoto. We mpaka mbele ya wafanyakazi unamtoa akili. Mama fulani, we huna akili, we mwenda azimu, na nitakuonesha kama mimi kichaa. Na mara nyingine umevaa kilemba. Angalia mtu mmoja, madhila wanaokutana nayo wanawake. Karudi safari, mke wake kampokea vizuri, akamwambia mme wangu haitalak, mme wangu nimejiandaa kwa ajili yako. Kaandaa chakula vizuri, kaandaa mwili wake vizuri. Baada ya pale akamwambia unataka nini? Tuanze na chakula. Chakula kizuri kamwandalia, kampikia. Amir al-Mu'minin Umar alimwambia sahaba mmoja, hawa wanawake wanafanya kheri, tunadhifna albaiti, wanasafisha majumba. Nyumba yenye mwanamke na isiokuwa na mwanamke, chumba cha msela different kubwa. Kaingia nyumba ya mwanamke uone, utafikiri kasafisha kwa ulimi. Tunadhifna albuyutana, wanasafisha majumba yetu. Taghlisna almalabisana, ihsani ya wanawake, wanafua nguo zetu. Angalia nguo akifua mwanamke mpaka inanyoka, inapigwa pasi. Tutbakhuna taam, wanatupikia vyakula. Angalia chakula cha mgahawani na cha mkeo kizuri kimeiva, dakika mbili kashakuchemshia mayai, kashakwambia hivi. Wallahu ma amara bihin. Na hii ni ihsani, Allah hajawaamrisha. Hakuna sehemu waliambiwa mkawafulie waume zenu mkawapikie, lakini mwanamke yote anakufanyia, akurufaishe kimaanawia. Hizi zote we huzioni, unafanya unachokitaka. Basi huyu bwana alivyotengewa chakula na mkewe, wakati anaanza kula ikaingia wrong message kwenye simu ya mke wake, ikaingia namba haina jina. Oya, tunatoka au vipi? Yule bwana sema leti, huyu nani? Ambia lastu adri, sijui ni nani. Nakuambia ni nani huyu, na unamjua na utanijua mimi, nitakuua wewe. Mtume salama hajawahi kumwelekezea mtu kidole kwa ubaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaamini kwa propaganda mkewe Saida Aisha kamsaliti. Kaamini hivyo mtume wa Allah, ni binadamu hajapata wahai. Anaongea naye kwa usahali, anamwambia mkewe, ya Aisha, ya zaujati, ya anisati, ya jalisati, majina yote, ya humairati, mrembo wangu wewe. Fa innal abda fa idha adhnaba thumma taba ila Allah taba Allahu alayhi. Mke wangu kipenzi, binadamu kuteleza, na mja akiteleza akimtaka msamaha Allah, Allah anamkubalia. Fa in kunti ya zaujati, ya sadiqati, ya mahirati, fa in kunti almamti bidhanbin fatubi ila Allah. Mke wangu Aisha, usinitizame mimi, kama kweli umefanya hili jambo, tubu kwa Allah. Saida Aisha akawa analia, ina maana ya Rasulullah, umeamini mimi nimekusaliti. Ya abati ajiba anni Rasulillah, baba mwambie mtume, mimi unajua binti yako, mimi siwezi kujibu, nijibie wewe.
Anasema Abubakar, lastu adri madha aqulu li rasulillah, hata sina cha kusema. Ya ummia ajibi anni rasul, mama hebu nijibie wewe. Ambie babako hajajibu ndio mimi nitajibu. Asema ya Rasulullah, mimi sikuambii kitu, ila jibu langu atanjibia mzee Yaqub alayhi salam, au jibu langu ni lile alisema, fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Akarudi zake Mtume, zikashuka aya, anamchukulia kwa upole, hakumkemea, hakumkebehi, katuliza akili yake. Huyu bwana mke wake anamwambia, sijui mme wangu, mpigie tumsikie, pengine ameni wrong message, kakosea. Hakutaka hata kulijua hili, akaanza kumpiga kila alichokiona mbele yake, kama ni karai kampiga nalo, kamtia mangumi, kamtia mateke na ujauzito wake. Mwanamke anajitetea, unaniua na ninakuua kweli, nakuua na simuogopi yoyote. Na kweli huogopi yoyote, yuko mbele yako Allah. Na usiku huu uli unalala njaa. Mwanamke yule akapigwa mpaka hana lake jambo. Dhaifu mwanamke. Usiku wa manane anamwamsha mume wake, unaniamsha nini? Akazidi kumwongezea kipigo kikubwa. Afu asubuhi kaenda zake kuswali, akaondoka zake kazini, hakurudi. Karudi saa 5 usiku. Alivyorudi saa 5 usiku, milango vile vile alivyoiacha wazi kaikuta vile vile, haikurudishiwa. Kuingia ndani, kumbe kwa kipigo kile alimuua mkewe. Na huyu mke akawa usiku ule yuko sakaratin, innal mauta la sakaratin, napaparika kufa, angalau nimwamshe mume wangu, kaina tasalahna, tufanye musalaha, tusameane, kwa sababu mimi naenda ila rafiqi lala, ila aina, ila rabbika yawmaidhin almasak, kalla idha balagha ghalatil hulqum, roho imefika kwenye mitulinga, nimwambie mume wangu nisamee mimi mume wangu, lakini mwenzio umenipiga pabaya, samee na kufa, ili kuangalau nimwage. Kaongeza kipigo mpaka mkewe anakata roho, anamuua. Unyama gani huu ikiwa umemwamini Mwenyezi Mungu? Man arafa Allah, anayemjua Mwenyezi Mungu hawezi kuwa Muislamu wa sampuli kama hii. Akawa amemuua mke wake. Haya ni madhila wanawake wanaopitia, na yapo zaidi ya haya, watatushtaki siku ya Kiyama. Arusha, mwanamke mmoja katendwa unyama mkubwa. Anasema sisahau, kwanza mume wangu aliniambia mimi ndo anaanza kuoa mwanzo. Nilivyoingia kwenye ndoa nikakuta mimi ni mke wa nne. Nililia hatari. Angeniambia ukweli tu, angeniambia ukweli. Uislamu ni ukweli, uongo ni dhambi hata kwa mzaha. Sasa akheri nikakuta salama katika wake au wanne. Vita nilokutana nayo sisahau. Mpaka ikafikia hatua mwanamke huyu, mwanaume hana muamala wake, wamemkimbia yeye, akafanya subira. Nikazalishwa na kuzalishwa na kuzalishwa, lakini mume wangu hanitunzi. Naambia mume wangu, nenda ukafanye kazi. Ambia usinilazimishe, usinilazimishe, niache. Ndio tushaza mume wangu, mimi siwezi kukukimbia, potelea mbali, katafute na wewe kazi. Mimi sitaki mwanamke goli bwana, yeye kila kitu anapokea tu, watu kusaidiana. Angalia mwanaume wa Kiislamu huyu, kafanye kazi, wanake kazi. Basi huyu mwanamke akapata mashoga, akamwambia, babu wewe umaskini unautaka mwenyewe, sisi tuna kazi tunafanya. Kazi gani? Akaambia, sisi bwana usiku tunaenda kujiuza, tunaenda kuuza miili yetu kwa wanaume. Ukirudi asubuhi una 50,000, laki mpaka 200,000. Umaskini unaotaka mwenyewe. Ukibeba ndoo ubebe na kidumu. Ala, sasa je, wanaeleweka wanaume hawa? Akaona, akapata ujanja wa kumwaga mumewe, akamwambia mume wangu, Kama ulivyonipa nasaha nitafute kazi, la sivyo nyumba hii itanishinda. Nimepata kazi, lakini kazi yenyewe ni ya usiku, tunaenda kufanya kazi ya security. Akashonesha nguo za uongo, na hii si njia njema, lakini wanawake itakiwa wasimamiwe na wanaume, lakini wanaume wa sawasawa. Wakipatikana wanaume wa sawasawa, watapatikana pia wanawake wa kisawasawa. Wallahi, wakipatikana wanaume batili, wanawake wote wanaharibika. Dini za wanawake zinategemea mwanaume wa sawasawa. Ndio maana watu wanasema ukitaka kutafuta mchumba au mke wa sawasawa, usimtafute kwenye kundi la wanawake, utafeli. Mtafute kwenye kundi la wanaume waliosimama sawasawa. Ukimwona mzee msikitini amesimama sawasawa, nenda kapose binti yake, atakuwa sawasawa. Wanaume wa sawasawa wanapotea kwa sababu hofu ya Allah hakuna. Wanawake ni amana zenu, muwatunze. Mwanamke mmoja anaingiza wanaume wanne motoni. Akamwambia mambo si haya, kafanye kazi. Basi mwanamke akawa anaenda usiku, maskini, anajiuza, anapata pesa. Asubuhi akirudi na laki na laki mbili. Walifukuzwa kodi, kapangisha nyumba. Baadaye akajenga, akanyanyua vyumba viwili. Watoto walikuwa hawasomi, akawaweka international school, wanasoma shule nzuri. Akirudi huko amembebea mume wake kishati, amembebea kanzu, amembebea tasbihi na msuli na kikoi, naye anaenda msikitini, subhanallah, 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 alhamdulillah, Allahu akbar, ya Hannani ya Mannan. Anaona mambo safi. Lakini hizi nguo zote hizi ni kuziniwa mke wake. Mara baadaye mke wake akapata ujauzito, akawa ana mimba. Pamoja na mimba yake akawa anakwenda kazini. Wakati anakwenda kazini, baadaye akajifungua, na amejifungua kwa njia ya operesheni kubwa. Sasa akawa hawezi tena kwenda kazini, ikawa pesa haziingii, mume hatoki ndani, yuko pale pale. Ambia mume wangu, nenda kahangaike hangaike, hata kuombaomba angaa nipate hata hela ya supu, mimi mgonjwa nitaoza, nina uchafu mwingi. Mwanaume asema mimi siwezi bwana, sikilizia wiki ya kwanza, wiki ya pili mimi nitashika mtoto uende kazini. Angalia mwanamke huyu, mume wangu sio hivyo, nisaidie. Baada ya 2 weeks, wiki mbili, mtu wa operesheni haruhusi kufanya tendo hilo na mumewe miezi 6, hatari. Wiki mbili akaona hatuli na hali yangu, akamwachia mumewe mtoto, akawa anakwenda kujiuza. Lakini anajiuza kwa wahuni, kila anayenunua mwanamke mhuni, mlevi, basi vile wanavyomkamata ndo anakamata pale pale kwenye mshono. Una nini na kidonda huko? Ah bwana wewe ushakula hela zetu, wacha kelele yako. Mwanamke huyu akatia hatari maisha yake. Kidonda kikafumuka, kikaoza. Akawa yuko hospitalini, yuko sakarati. Roho yake ikawa inamtoka. Akaeleza simulizi hii kwa uchungu. Anasema mpaka leo nakufa, tumeishi, mume wangu anakula, anaenda kuswali, hajui kazi ninayoifanya. Sikufikia maisha haya, anayeniua ni mume wangu, kashindwa kunihudumia, kanitoa kwetu, tuna kila kitu kwetu, kaleta katika maisha yake. Maisha yangu nikajua nimeyaweka sehemu salama, nimeyaweka hatarini. Hakuna tofauti kwamba maisha yangu nimepeleka kwa chizi alioshika kisu, mapenzi yananiua. Haya ni madhila wanawake wanayatumia, wanayapitia wanawake wengi. Mwanamke wa mwisho yuko Morogoro. Mwanamke wa mwisho kaja ustadhi, kamposa kwa maneno mazuri, tuoane kwa wema, nitakutunza, Uislamu ni kuoana, mimi sina mambo mengi, ndoa. Anamuoa mwanamke kama huyu. Mwanamke anavaa hijab, ustadhi naye anajistiri vizuri. Anasema nikajua nimefuata ndoa. Siku mbili tatu mwanamke Anaona kwenye nafsi yake anatoka madonda, kwenye tupu yake kunaoza. Kwenda hospitalini kuchekiwa afya yake, kaambukizwa maradhi ya ukimwi. Ukimwi. Sasa hivi sasa anatumia madonge, anaishi kwa dozi. Anasema nilitoka kwetu kwa maneno yake mazuri, kaniwekea mbele ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallama, kaniwekea mbele Qur'ani, na mimi nikataka mahari yangu tasbihi na mswala na Qur'ani, sikutaka mambo mengi, nikajua dini yangu itasalimika. Kumbe ni muhuni mmoja amejificha kwenye kivuli cha dini. Huyu mzinzi kama huyu hakuna mfano wake. Najua nimekuja kupata furaha, lakini kumbe nimekuja kutumia dozi. Kinachonisikitisha mimi sio kutumia dozi, naona kama naiaibisha dini yangu napokwenda na majuba yangu kwenye dirisha la daktari kwenda kuchukua vidonge vya ukimwi. Naonekana maustadhati hawajatulia. Anasema leo kesho mimi nakufa, kinachoniua ni ndoa. Amenilingania mwalimu wa dini, nikamwamini, hakuna chochote, na mpaka sasa hivi bado anaendeleza uchafu. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, Mwenyezi Mungu hajaghafilika na dua za wanaodhulumu. Japo kaoa kaacha, kaoa kaacha, ndio nimekuacha, ndio nishakuambukiza, ndio nini litokee la kutokea. Allah anakupa muda, akikutia mkononi utoki. Allah Allah fi nisa, Allah Allah fi nisa. Mtume anasema ole wenu juu ya wanawake, watunzeni wanawake, waheshimuni wanawake. Wanawake wana mchango na ihsani kubwa. Wengi tumekuja msikitini hapa, nguo tumefuliwa na wake zetu, tumeacha kufua tokea skuli huko tushasahau. Wengi tumekuja tumeshiba, mmepikiwa na wake zenu. Na hivi sasa ukifika nyumbani wala uwazi kutandika kitanda, unamkuta kashakufanyia kila kitu. Tumche Allah kuhusiana na wanawake, na mtu yoyote atakayesimama vizuri na wake zake atabarikiwa. Na si vibaya umemkosa.